Mambo ni vipi? Naamini kwamba ubuheri na umzima wa afya na unaendelea na majukumu yako kama kawaida. Ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo ni nzuri, na leo taarifa ilionayo ni kutoka ndani ya Simba. Nataka nikujuze orodha ya wachezaji ambao mpaka hivi sasa wameshakwisha kuachana na klabu ya Simba ambao wameenda kwenye vilabu vingine. Wa kwanza kabisa ni Stephen Dese Mukwala. Huyo ni striker kutoka Uganda ambaye kwa hivi sasa amejiunga na timu ya Al Nassr kutokea pale Libya kwa ajili ya kwenda sasa kuonesha pia kiwango chake. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye Simba ameachana naye ni SGR. Nakwambia huyu Joshua Mutale bwana, naye pia Simba ameachana naye na wamempeleka pale timu ya Kenya inaitwa Polisi Kenya. Huku ndiko pia amepelekwa pia mchezaji Awesu Awesu, naye pia amekwenda Polisi Kenya. Wachezaji hawa wamekwisha kutemana na Simba na wapo wengine pia ambao sio muda watatangazwa ili kupisha kuingia kwa wachezaji wapya. Na nikwambie tu kwamba mpaka hivi sasa Simba amefanikiwa kumtangaza Gueye kama mchezaji mpya, lakini vile vile amefanikiwa kumtangaza anaitwa Nixon Kibabage kama pia mchezaji mpya ambaye anatokea pale Singida Black Stars, amekwisha kutambulishwa ndani ya Simba. Yote ni katika kuimarisha kikosi, na inaelezwa kwamba bado wachezaji wengine wengi wataingia ndani ya Simba katika dirisha dogo ili basi kuhakikisha kwamba kikosi cha Simba kinazidi kuwa imara zaidi. Changamoto ambayo Simba wanaipitia kwa hivi sasa ni bomoa bomoa, kwa sababu mfano kama hapa katikati unamleta mchezaji mpya, maana yake ni kwamba huyo mchezaji inabidi awe na uwezo mkubwa wa kuja kuingia moja kwa moja kwenye kikosi, kwa sababu unapomuondoa mchezaji ambaye amekwisha kukaa na timu kwa zaidi ya mwaka mmoja na unamleta mchezaji mwingine katikati ya mashindano, hao ni wachezaji wawili tofauti, maana yake inabidi awe na uwezo mkubwa zaidi ndo ambaye ndo anaweza akapambana kwa uwezo mkubwa katika kuisaidia timu. Na ukumbuke kwamba Simba kwa hivi sasa anakwenda kwenye michuano ya kimataifa, wanarejea mara baada ya kuwa wamepoteza mechi zao mbili za awali. Sasa wanakwenda kukutana na Esperance de Tunis, mechi moja ambayo Simba wanatakiwa kupambana kuhakikisha kwamba wanashinda ili mambo yawe rahisi kwa upande wao katika zile harakati za kutafuta robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika.